Mtazamaji na msikilizaji, hii ni MTV1 Online inayokutangazia kwa njia ya mitandao kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ni Alhamisi 12 2025. Jina langu ni Germain Hassan Kiahwere nikiwa Kivu Kaskazini chini ya milima mirefu ya Ruwenzori. Matangazo haya yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X MTV DRC, LinkedIn MTV News pamoja na redio shirika za FM Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo Wazisi FMTV Beni, RTGL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setrobo huko Kimbulu wilayani Lubero, RCK Lubero, Rakove huko Kiwanja Rutshuru, Global Work huko Mutwanga Beni Kivu Kaskazini, Sake FM huko Masisi, LFM mjini Goma. Taarifa zetu za njia Goma ambako mkuu wa MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bintou Keita amewasili mjini humo saa za mchana akitumia helikopta ya Umoja wa Mataifa. Keita amesema amekuja Goma kukutana na viongozi wa AFC M23 kuhusu kazi ya Umoja wa Mataifa. Albert Kienge, mkazi wa Goma, amezungumza na MTV kwa njia ya simu.
Cha haraka kwa sasa ni kusema waambie M23 atie silaha chini, aheshimu mkataba yenye walikamata, aondoke katika muji, gouvernement iingie pale, autorité de l'etat ikue na wakimbizi wote warudie ndani ya manyumba yao. Hiyo ndio tunataka, ndio amani hiyo tunataka. Kitu kimoja tunapaswa kujua ya kwamba MONUSCO au Nations Unies walisema wanakuja kutuletea amani Goma, kumaliza vita, lakini kwa sasa tumeshangaa kuona kama vita inaendelea mpaka sasa hawajafanya kitu. Mimi nawaza kwa wakati kama huu yenye hali ya humanitaire inakuwa mubaya, watu wote wamekuwa wakimbizi, njala inakuwa mwingine, hakuna kutembea, mauaji inakuwa mingi. Sisi kama vile wakaaji wa Goma tungemwambia kwamba aambie wale waasi wa M23 na Wanyarwanda watoke kwetu, waache vita, waache silaha chini na waendelee kufanya mazungumzo, amani ikue, kila mtu arudi kwake, kwa sababu hali ya ukimbizi inakuwa gumu sana.
MONUSCO iko mashariki mwa Kongo na watu wengi wanalaumu Umoja wa Mataifa kushindwa kumaliza makundi ya waasi.
Unajua hata raia wenyewe walifanya maandamano mingi sana kwa kusema MONUSCO itoke. Leo ni kwa sababu ya hii vita ya M23 ndio maana unaona wakingali pale. Wananchi wamechoka na MONUSCO. Mimi nawaza wakingali sasa na wakati ya kujipatia tena muda kuleta amani, kurudisha hii confiance wananchi walikuwa nayo. Wananchi wote wanasema tuka kama walete amani waondoke waende.
Ukiangalia wako Goma, Goma hakuna tena waasi. Sehemu nyingine iko Kanyabayonga na sehemu nyingine bado ipo Beni ambapo watu wanaendelea kuuawa.
Si ndio ile niko nakwambia, hatujui mambo gani wanataka kufanya huko, kwa sababu watu kwa wakati mmoja walikuwa hawana confiance nao na waliwafukuza. Sasa leo wakati wanabakia pale, kwa sababu gouvernement ya Kongo iliwaambia wabakie. Nia moja ya Nations Unies, nia moja ya mission yote ya Nations Unies ni kuleta amani, lakini wao tangu alikuja ma groupe armé ziko wa Rwanda inashambulia Kongo kila wakati, tena mweneo yenye wanakuwa katika Nord Kivu, Sud Kivu na Muituri. Kwa hiyo Bintou Keita kufika kwake sisi inaomba tu tusikie maneno ya amani na wakimbizi warudie manyumbani kwao.
Lakini kuna taarifa kwamba M23 inasema kwamba lazima MONUSCO iondoke katika mji wa Goma ama ibadilishe mandeti yake, kwa sababu inasema Goma hakuna tena waasi na wajue sababu gani wanabaki Goma.
Wao sasa ni wanani? Kama Goma kuna waasi, maana yake Goma kuko wanani? Na ndio maana sasa tunahakikisha ya kwamba kama wao sio waasi, ni Wanyarwanda wenye wameshambulia mwingine wa Goma. Na MONUSCO kukua mu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio kwa mamlaka ya M23, ni wamealikwa ndio na gouvernement ya Kongo, na mimi naweza ni kwa gouvernement ya Kongo ndio itaweza tu kuambia watoke, au raia yenyewe inaweza kuambia watoke. Hapana wale waasi wenye yuko wanaleta fujo, watu wote wanakimbia, wanaua watu, ndio watasema MONUSCO iende. Hatuwezi kuitika mambo kama hiyo.
Lakini hata hivyo tumepata fursa ya kuzungumza naye Ezekias Muhaya wa chama cha upinzani cha PPRD akiwa mjini Goma.
Kuwasili kwake hapa Goma, hata kama mimi sikusoma ajenda ya kwake, kunakuwa kuzuri, sababu kwa upande wetu ni kusema ulimwengu mzima, yeye akiwa yeye anasimamia, anawakilisha yule ambaye ni mwenye ulimwengu. Inaonyesha ya kwamba ulimwengu umetazamia kwamba Goma inakuwa sasa capital, inakuwa mji mkuu wa nchi ya Kongo, sababu pamekaa mtu mmoja, rais mstaafu ambaye Watu wote wameaminia ya kwamba atachangiza kusudi amani irudi nchini kwetu, na hivi akija hapa ni namna kuja kusema tumejua ya kwamba ndio unaweza kuleta amani katika nchi na watu waache kwa ile magawanyiko na udikteta uweze kupunguka.
Na pengine mnatarajia nini kwake?
Sinasema kama navyosema, sikujua ajenda ya kwake, lakini najua ya kwamba kuja kwake ni kuja kuzungumza na rais mstaafu ambaye ni rais wa chama chetu, kuonyesha ya kwamba wamefurahi yeye akirudi nchini, maana hawakumfuata hasa Afrika. Ni kusema wanaonea kwamba kuja kwake hapa kumekuwa kitu kikubwa cha amani na hekima sana ambayo wanapaswa kuchangiza. Alafu akija hapa ni kusema huenda atakuja kumwomba wafikirie mambo ya mazungumzo. Sijui namna gani amani inaweza kufika. Ni haya sababu unajua utawala ulioko sasa kila mara umekanusha ya kwamba hauwezi kuzungumza na hawa ambao wanashikilia silaha, na kinyume ni kwamba wanakwenda hasa Doha kwenda kuzungumza na kuwadanganya Wakongomani. Lakini huyu anayekuwa hapa akipenda kuzungumza itakuwa wazi na kila Mkongomani ataona iliyo nafasi yake.
Ingekuwa wewe watasema unakutana na Bintou Keita, ungemwambia nini?
Kwanza tunajua ya kwamba amesimamia MONUSCO katika nchi ya kwetu tangu miaka imepita mingi, na walikuja kuchangiza kuleta amani. Sasa ndio muda waonyeshe ya kwamba wanachangiza amani kweli, na ninafikiri wakija kumtafuta Rais Joseph Kabila ni kuonyesha ya kwamba imefika muda sasa wa amani, si tena muda wa kucheza cheza na kudanganya.
Tukiondoka Goma tunarudi katika mji wa Kirumba wilayani Lubero ambako gavana wa Kivu Kaskazini upande wa M23 Erasto Musanga ameomba wakaaji kujenga umoja na kushirikiana na vyombo vya usalama kuhudumisha usalama na amani. Jean Paul Sikiminya na ripoti zaidi kutoka Kirumba.
Bahati Musanga Erasto ahutubia katika mjadala wa hadhara wakaaji wa Kaina na Kirumba siku ya Jumatano jana na leo siku ya Alhamisi tarehe 12 Juni mwaka 2025. Hotuba hiyo inaendeshwa kabla ya siku mbili ama moja ujumbe uliomtangulia liwali huyo wa AFC M23 kuwa umeweza kuzuru miji mikubwa mikubwa ya mtaa wa Lubero na kuendesha huko mijadala ya hadhara ambako walikuwa wakiongea na wakaadhi. Miji hiyo ni kama vile Kanyabayonga, Mbwavinywa, Luofu, Kasee, Kitsombero pamoja na Kipese ambako wakazi walikuwa wengi kuja kusikiliza nini viongozi hao wa AFC M23 wataweza kujadili pamoja na wakaadhi. Bahati Musanga Erasto ambaye alikuwa ameshindikizwa na ujumbe mkali akiwemo naibu liwali anayehusika na masuala ya kiuchumi na ile ya fedha katika eneo zinazokuwa chini ya uongozi wa AFC M23. Hawa na ujumbe wao mkali waliweza kuwahutubia wakaadhi katika ukumbi wa Galerie d'Alzon na ambako watu wengi walimiminika wakiwa na kiu ya kuweza kusikia nini viongozi hao wataweza kuwaelezea. Bahati Musanga Erasto aliweza kuwaomba wakazi waweze kuishi kwa amani na umoja na kuweza kuepuka ubaguzi wa kikabila, na hatimaye aliwaita waweze kuchangia kwa usalama pia kwa maendeleo endelevu ya eneo hizi, na aliahidi kwamba ataweza kutatua shida mbalimbali ambazo raia wamekuwa wakikumbana nazo katika maisha ya kawaida.
Batoto ya Lubero tunabalomba tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Hawezi enda songa bugali, ukishaenda songa bugali kisha kule ndani ukabila. Tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tukue mtu mumoya. Jina ya ukabila, jina ya Muhutu, jina ya Munande, jina ya Mutusi, jina ya Muhunde ikuwe province ya Nord Kivu, ikuwe Bukongomani. Jina ya ukabila ikuwe Bukongomani. Batu wapiganishe ubaguzi wa ukabila, kwani ubaguzi wa ukabila huwezi tufikisha fasi. Gouvernement ya Kinshasa inatumikisha ubaguzi wa ukabila juu bafike kwa intérêt personnel. Benye banabitumikisha akina Tshisekedi, Kongo balisha ikamata en otage, groupe ya baindividu inakamata inchi yote ya en otage na banafundisha watu ubaguzi ya ukabila na vyenye bako nafanya ni intérêt personnel.
Huko mmoja ya wakazi wakiwa walimuomba aweze kuwapunguzia kodi katika maeneo baadhi ambako AFC imeweza kushika katika mtaa huu wa Lubero. Aliweza kueleza hiyo ikiwa ni baada kukutana na wazee wa hekima wa eneo hizi za Lubero ambao walionekana wamekusanyika mnamo chumba cha mikutano cha Lihimbire cha hapa mjini Kirumba, ambao walikuwemo viongozi wa kidini, viongozi wa kiasili, walimu wa shule pamoja na viongozi mbalimbali wa shule, wafanyabiashara, pia ngazi zinginezo za kiraia ambao walikuwa wamemsikiliza liwali wa jimbo. Hata hivyo, wengi waliweza kupewa nafasi ya uliza ujibiwe bila ya oga wowote.
Niko mlimaji kutoka Kamandi Lake. Ni mashamba ambazo tunakuwa nazo Kwetu Kamandi Lake ni mashamba za wababu tulilima tangu zamani, tangu ya guvernema ya mbele tulikuwa nalema mashamba. Kwa leo imekuwa shamba wameita hizo sene mekamata imekuwa park. Ni mashamba zetu tangia zamani. Ile ndio shida yenyewe tunakuwa nayo kwetu Kamandi Lake. Sitakosa kutia ingine po ya pili. Leo hatuna kazi kubahari. Tukaingia kubahari, garde parke anatunyanyasa, anakamata mitumbu na matimba na kuilunguza. Wanatunyanyasa kumashamba na kukata mimea, mchele wakalunguza, mahalagi wakalunguza, makakao wakakata, zenzilisha komala. Kwenda kubahari ni hivi hivi. Ile ndio shida zenye tumekuwa nazo kwetu kubahari.
Kwa majina ni Kambale Ngeleza Mwangaza, nikiwa msimamizi wa wafanyabiashara mnamo mtaa ya Lubero, hasa Lubero ya Kusini. Kwa upekee hasa kwa gavana wetu Bahati Musanga Erasto. Lakini kwa leo tunakuwa na shida kidogo ambayo taarifa ilibadilika ya declaration bila sisi wafanyabiashara kujua. Tulikuwa surprise pale kubarriere kese ya pombe tulikuwa tukideklare mu $1. Muda ilifika tukakutana taarifa ya 2.5 par caisse, ile ikakuwa shida kwa wafanyabiashara. Saki ya kafe nayo vile vile imekuwa na mabadiliko. Kwa leo taarifa inakuwa kwa dola 20, inakuwa kugumu kwao.
Jina ninaitwa Kaindo Esther. Nina swali wakubwa. Nasema kwanza asante kwa ujio wenu mwema, kwa kutufikia, kwa sababu tunalia sana sie pepe. Wakati unakia tuona na sie tunenda angalia kabisa, munasema mutafika Kinshasa. Sasa mutafika Kinshasa namna gani? Kwa sababu tembo mbili kwenye zinagombania majani njo inakauka.
Mjadala wa hadhara uliofanyika kunako ukumbi wa Galerie d'Alzo na uliohudhuriwa na watu wengi ulionekana kumalizia baada ya wito uliotolewa kwa vijana ambao wanaweza kuingia katika kazi ya kijeshi katika kundi hilo. Kuna madaizeni ya vijana ambao waliweza kusumba kidole kupelekwa hadi kwenye mafunzo ya kijeshi. Kirumba, Jean Paul Senesi Kiminywa, MTV1 Online.
Tukibaki Lubero, tunakwenda huko Manguredjipa ambako shirika la kitaifa Les Elites kupitia kiongozi wake mwanasheria FC ashutumu operesheni mbaya ya kijeshi dhidi ya ADF, operesheni ambazo zajumuisha jeshi la Kongo na jeshi la Uganda UPDF. Abel Chongo na taarifa zaidi kutoka Manguredjipa.
Shirika la kitaifa Lezeli kupitia kiongozi wake mwanasheria Cyprien Sangala ashutumu operesheni mbaya za kijeshi dhidi ya ADF, operesheni ambazo za jumuisha jeshi la Congo FARDC na UPDF. Utafahamu kwamba jeshi la Uganda lipo katika misitu ya Beni, Kivu Kaskazini na Mambasa mkoani Ituri, ambako jeshi hilo limefanikiwa kuwapiga ADF ambao wamekimbilia misitu mbalimbali wilayani Lubero. Akiwa Manguredjipa wilayani Lubero, asema msako wa ADF ulipangwa vibaya, ndiyo sababu wapiganaji hao wametawanyika katika misitu hapa na pale. Sangala aomba vikundi visivyo vya serikali kusakwa watu wote wanaokuwa na silaha kinyume na sheria. Upande wa Baswa, baadhi ya vijiji vikiwa vimeachwa, wakazi wake wakitoroka mashambulizi ya mara kwa mara. Jeremi Mtano ni mkaadhi wa eneo hilo aliyekimbilia Butembo. Utafahamu kwamba mwezi Mei mtu mmoja aliuawa na watu wenye silaha na kuhuzunisha wakaadhi. Kutoka Manguredjipa huko wilayani Lubero, mimi ni Abel Tsongo, MTV1 Online.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Abel Tsongo, mwanahabari wetu kutoka huko Manguredjipa. Ni hayo kwa siku ya leo, endelea kusikiliza MTV kwa njia ya mitandao. Jina langu ni mimi Jeremy Hassan Kiawere. Hongera kwa timu nzima. Ni hayo kwa siku ya leo, endelea kusikiliza MTV kwa njia ya mitandao.